Naam, asante sana mwenzangu Franco Otieno kwa taarifa hiyo. Basi moja kwa moja na kupeleka hadi eneo la Nyeri ambapo Rais Mwai Kibaki ameweza kupiga kura yake katika eneo la Othaya. Carol Nderi na taarifa hiyo. Naam, Carol Nderi, unanipokea vizuri?
Naam, mtazamaji, karibu tena kwa matangazo haya moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Na taswira katika eneo hili ni sawia na vituo vingine katika pembe mbalimbali za nchi. Foleni ndefu, watu waliamka asubuhi na mapema. Lakini kwanza kabisa nikizungumzia eneo bunge la Othaya, huwezi kutaja siasa za Nyeri bila kugusia siasa za Othaya. Rais Mwai Kibaki amepiga kura mwendo wa saa 5:30 katika kituo cha Munaini ambapo yeye hupigia kura kila wakati. Kwa hivyo kwanza kabisa mtazamaji, ningependa kwanza tutazame zile picha za Rais Mwai Kibaki akipiga kura. Aliwasili akiwa peke yake, hakuambatana na Bi Lucy Kibaki wala wanawe, lakini aliweza kufika pale na kupiga kura. Hakuweza kuzungumza na wanahabari, wala hatukuweza kumhoji. Kwa kawaida kama unavyofahamu, wale maafisa wa usalama huwa hawaruhusi wanahabari kumkaribia rais nyakati kama hiyo, lakini Rais Kibaki aliweza kupiga kura na kumaliza ile shughuli na kuondoka.
Endelea kuzungumza.
Kwanza kabisa tutazame zile picha.
Kwa majina naitwa Maimuna.
Utaniambia? Naam, mtazamaji, hizo zimekuwa picha za Rais Mwai Kibaki akipiga kura katika kituo cha Munaini, shule ya msingi ya Munaini ambapo yeye hupigia kura. Vile vile bali na Rais Mwai Kibaki kupiga kura katika eneo bunge lilo hilo la Othaya, tumeweza kumpata Mary Wambui anayewania kiti cha ubunge na tikiti ya TNA, na tuweza kukupa au kukupatia zile picha baadaye. Vile vile tuliweza kumpata Gichuki Mugambi ambaye ni mgombea mwingine wa kiti cha ubunge cha Othaya. Mtazamaji, awali vile vile hapa katika eneo bunge la Nyeri mjini tuliweza kuzungumza au tulipata fursa ya kuzungumza na mkuu wa mkoa Kiplimo Rugut, na japo katiba mpya itaondoa nafasi hiyo ya wakuu wa mikoa, Rugut kwa sasa bado anasimamia eneo hili, na aliweza kutueleza kuwa kulikuwa na kisa cha pombe takriban lita 4,000 zilizopatikana jana usiku katika eneo bunge la Kiambu, na watu watatu wamekamatwa na maafisa wa polisi. Huenda inanuiwa kuwa ile pombe ilikuwa imewekwa pale kuweza kusitisha au kuzuia upigaji kura kuendelezwa kwa njia sawa, baada ya vijana hao kulewa. Lakini watu watatu wale waliweza kukamatwa kabla ya ile pombe kuenezwa kwa vijana wale katika kaunti ya Kiambu. Naam, basi mtazamaji, tutazidi kukupasha mengi kutoka kaunti hii ya Nyeri, na sio tu hapa katika kaunti ya Nyeri, bali tuna mengi kutoka kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a, hapa tulipo kaunti ya Nyeri, tukija hapa katika kaunti jirani ya Kirinyaga na kaunti ya Nyandarua. Tumekita kambi hapa kama KTN na tutazidi kukupasha matukio yote yanayotokana na uchaguzi huu mkuu. Ningependa kukurejesha kwanza kwa mwenzangu Mwanaisha Tizuga.